Karibu kwenye ripoti za michezo kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo weekend hii itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu mechi mbili kubwa za michuano ya CAF kwa maana klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika zitarindima katika ardhi ya Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tuanze na Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar pale Unguja kuanzia saa 2:30 saa za Afrika Mashariki. Mchezo mkubwa wa marudiano, CBE ya kutoka Ethiopia itashusha karatao dhidi ya Young African. Young African ambao watakuwa nyumbani huku wakiwa na mtaji wa goli moja ambao walifunga ugenini katika hatua za kwenda kucheza katika hatua za makundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi kubwa kabisa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Agosti 22 saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki. Mnyama Simba mbabe kwelikweli kwenye hii michuano atashusha karata yake katika mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya baada ya mechi ya kwanza kutoka sare. Sasa itakuwa kama ni fainali, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni Simba ataenda katika hatua ya makundi katika mechi za kombe la shirikisho au ni Al Ahli Tripoli ya kutoka kule Libya ndiye ambaye ataenda. Tunao mashabiki wa Simba maarufu sana Mziwanda, na huyu ambao unamtazama ni Dr. Mo, wanatamba kwelikweli kuelekea mechi hizo. Na hizi ndizo ripoti za kutoka Dar es Salaam na ripoti za michezo. Na hii ni YPDSI International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala. Ungana na mashabiki hawa ambao wanazungumza tambo kuelekea mechi hizo kubwa, klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika.
Okotana kwenye matawi.
Wafungulisha tiketi, wafungulisha akaunti za benki.
Sisi tunacheza na timu ambayo ina mizizi, ina mifumo ya kitimu kabisa. Mabululu ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliomba po dhidi ya Abdulrazak Hamza.
Bwana mdogo.
Sio, unanielewa vizuri. Kasura kaupole kama mama yake, lakini anasakata kabumbu kweli kweli.
Abdulrazak Hamza
alifanya Mabululu akaomba po. Na hakuna ambaye hajui ubora wa Mabululu. Alifanya balaa zito sana Afcon. Balaa zito kwa kweli.
Dakika 90 Mabululu kapiga shot on target moja tu.
Moja tu.
Bwana mdogo ana hatari yule. Miguu yake naongea ina sumaku kama gundi.
Maswali yanakuja kwamba kama Mabululu alipiga shot on target moja, Ateba alipiga ngapi?
Ateba hajapiga.
Hakupiga akili, kwani ni tactical approach ya mwalimu Fadlu.
Kwa Mkapa itakuwaje sasa?
Kwa Mkapa sisi tunashinda.
Kwa nini tusishinde?
Ile
Yale ndo
Kwa nini umesimamia una ushindi wakati kuna draw, kuna kushindwa?
Draw ipi? Labda kwa kianguo, hamna draw hapa. Hapa tumesema tutawakaanga.
Unalazimisha.
Kaka, usiogope, usichukulie poa ya kuwakaanga watu. Ukikaanga kitu aidha kiive au kiungue. Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu viwili vyote vitakuwa. Kama hawataiva wataungua kabisa.
Waarabu wanakuja kukaanga.
Kaka, tutawakaanga. Yaani ubaya ubwela safari hii ni kuwakaanga Al Hilal. Yaani hamna sehemu ambayo watatokea. Yaani hakuna ambacho kitatufanya. Huyu ana lunch yangu ndio maana anajitahidi kuongea. Tutanunulia lunch ndugu yangu.
Si hauna hela, mimi ndo sponsor wako.
Sawa.